Na wananchi wa Sange Mswima hapa Mswima hapa wana mahitaji makubwa sana ya barabara, madaraja mawili kwa muda mrefu wanaweka mbao. Unaifahamu? Naomba ukubali mbele ya wananchi, mwaka 2019-20 itaingia kwenye bajeti, haingii kwenye bajeti? Jamani wananchi, injinia anasema inaingizwa kwenye bajeti. Hawa wanakushangilia wananchi. Sawa. Naomba uweke kwenye bajeti. Jamani wananchi, injinia huyu hapa anasema barabara yenu 2019-20 inawekwa kwenye bajeti.
Vigelegele tena jamani.
Haya, wanakushangilia. Mimi nimefika pale ndio naomba tafadhali nisaidie, nataka mkopo wa 300,000 400,000 ili kusudi nimpeleke mtoto shuleni. Hizo umezipata pale TFS. Sange oye! Mungu akupe nini? Mnakaa tu mnalalamika hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Wewe una kila kitu hapa. Mungu katupa hewa nzuri, katupa hali ya hewa nzuri, tupande miti, tuna shamba leo hii, ajira zipo. Nenda kakope kwenye ajira yako fupi, utakuwa unakatwa kidogo kidogo kadri unavyofanya kazi. Nikiangalia sioni mtu mvivu mvivu hapa, wote mna minguvu tu. Wakina mama wana nguvu na baba wote wana nguvu. Kafanyeni kazi. Kasoro wazee wangu tu hawa nataka wanisaidie kwenye kuimarisha watoto, kuwalea vizuri na kuwapenda hawa watumishi wa serikali. Muwapende jamani watumishi wa serikali, sio mnakuwa na chuki binafsi na watumishi wa serikali katika maendeleo yote haya ambayo serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaota na kuwathamini juu yenu. Inahitaji nafasi na ushirikiano wenu ili iweze kuwaongoza vizuri na kuwafikisha pale ambapo inataka. Sange oye! Kwa hiyo hayo mambo ni ya kuzingatia, lakini ziko faida nyingine nyingi za kijamii zinazotokana na matunda ya kuwepo shamba hili la Iyondo Mswima. Mmenipeleka kwenye zahanati yenu ile pale ambayo haijakamilika. Kuna maombi fulani kupitia kwa mheshimiwa diwani amenieleza, lakini serikali kupitia TFS ina mpango wa kujenga zahanati nzuri pale Iyondo Mswima ili iende ikatoe huduma ya tiba kwa mtu yoyote, kwa raia yoyote wa Sange, Kalembo, bure. Sange oye! Ina mpango wa kujenga shule siku za baadaye, shule ya msingi iwe inatoa huduma pale Iyondo Mswima katikati, na watoto wa pale wasome kama wanavyosoma watoto wengine bure. Elimu Tanzania bure. Kwa hiyo ukitaka unapeleka Muungano. Ukiona mimi natokea kule, kwa nini Muungano? Peleka huko Iyondo Mswima, anasoma bure tu. Ileje oye! Tanzania oye! Na mambo mengine yanayofanywa na nchi hii, na Ileje nayo ni sehemu ya nchi hii inayafanya hayo kwa manufaa yenu. Tanzania oye! Ileje oye! Maelekezo haya ya serikali niliyosema, nimesema, nimeelekeza kwa mujibu wa taratibu na sheria. Nataka maendeleo kwenda mbele, ambayo pia yametoka serikalini. Tunahimiza ujenzi wa vyoo bora. Nimepita kwenye maeneo yenu, mmenionyesha vyoo kwenye taasisi za serikali. Lakini hivyo hivyo kama nilivyosema kuhusu tabia, basi mjenge vyoo manyumbani, vyoo bora, kiwe na shimo, kiwe mtu kienda pazuri kabisa. Na hii ninairudia, Sange nilishaisema na hapa, tusiendeleze mila na desturi ambazo hazitufikishi mahali popote. Wazee wangu, ndio maana mpo, lazima tujenge vyoo.
Wazee mwambie vijana wajenge vyoo. Sisi zamani kama tulikuwa tunatumia mito, mradi iko kinaenda huko kinasafiri, sasa hivi sio karine yake. Mswima oye! Ni wa dunia nzima, unatumika na watu wengi. Tujenge vyoo bora, lakini pia tushiriki kwenye shughuli za maendeleo pale mnapohitajika na kamati zenu za maendeleo, kujenga shule, kujenga madarasa, kujenga vyoo, kujenga na kadhalika, ila bado mko juu. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mswima oye! Asanteni sana.